Cha Katekesi Makalala, waheshimiwa mapadri waalikwa, waheshimiwa watawa wote wa kiume na wa kike, waheshimiwa wahitimu wa Katekesi Makalala, waheshimiwa wazazi na walezi mliopo, waheshimiwa wafanyakazi, wanakwaya, wanafunzi mnaobakia, familia ya Mr. na Mrs. Filipo na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito na kutusaidia kuweza kuifikia siku hii ya leo. Aidha, tunakushukuru Mhashamu Askofu Vincent Cosmas Mwagala kwa kukubali kwako kufika kututuma. Tunasema asante, Mwenyezi Mungu akujalie mema yote unayoyahitaji katika utumishi wako. Mhashamu Baba Askofu, chuo chetu kina jumla ya wanachuo 57 ambapo wanaume ni 23 na wanawake 34. Ikiwa idadi ya wahitimu wa leo ni 23 na wenzetu wanaobakia ni 34. Mhashamu Baba Askofu, katika mwaka wa masomo 2023 tulianza wanachuo 24 ikiwa wanaume ni 12 na wanawake 12. Kati yetu mmoja hakuweza kuendelea na masomo kutokana na matatizo ya kiafya. Mhashamu Baba Askofu, darasa letu lina mchanganyiko wa miito mbalimbali ambapo watawa wa kike ni wawili, mtawa wa nje mmoja wa kiume, mwanandoa mmoja, walelewa wa kike watatu, walelewa wa kiume wawili na walei wenye maelekeo ya ndoa 15. Pia darasa letu lina wanachuo kutoka majimbo mbalimbali kama Dar es Salaam, Songea, Tunduru Masasi, Njombe, Iringa na wenyeji jimbo la Mafinga. Hii imetusaidia kushirikishana mawazo na maamuzi kuhusu utume na maisha kwa ujumla, na hivi imetufanya tuwe na ukomavu kiroho na kimwili. Mhashamu Baba Askofu, yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata katika mwaka wa masomo 2023 hadi 2024. Moja, ufaulu wa chuo umekuwa ukiongezeka hatua kwa hatua tangu mwaka 2021 hadi 2024. Mbili, ukarabati wa bwawa la chakula na majiko ya wanachuo. Tunawashukuru mapadri wetu kwa kutujalia na kuweza kuhakikisha tunakuwa na sehemu nzuri ya kupikia chakula na sehemu ya kukaa wakati wa kula. Tatu, tumefanikiwa kulima ekari 20 za mahindi, alizeti ekari 2, maharagwe ekari 1 na bustani za mbogamboga kwa ajili ya matumizi yetu hapa chuoni, hivyo kupunguza gharama za fedha kwa upande wa chakula. Nne, kwa mwaka 2024 tumefanikiwa kufanya mradi wa kulima viazi mviringo ekari 2 kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji. Tano, chuo chetu pia kinajishughulisha na ufugaji wa mifugo mbalimbali kama mbuzi, ng'ombe, kondoo, nguruwe, sungura, kuku, bata na samaki ambavyo vinatusaidia kwa upande wa mboga. Sita, ongezeko la wanachuo kwa mwaka wa masomo 2023 hadi 2024 kwa idadi ya wanachuo 23 mwaka wa pili na 34 kwa mwaka wa kwanza tukilinganisha na miaka iliyopita. Mhashamu Baba Askofu, penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Hivyo zifuatazo ni changamoto zinazokikabili chuo chetu. Moja, changamoto ya miundombinu ya maji. Mbili, ukosefu wa usafiri wakati wa kwenda mashuleni kufundisha vipindi vya dini. Mhashamu Baba Askofu, kwa kutumia magari yetu ya hapa chuoni, wakati mwingine inatuiwa ugumu kufika shule husika. Tatu, miundombinu mibovu ya barabara kutoka Msalabani mpaka chuoni. Mhashamu Baba Askofu, changamoto hii imekuwa ya muda mrefu na hivi inaharibu vyombo vya usafiri hususani magari. Nne, uchomaji wa misitu kuzunguka chuo chetu. Tatizo hili nalo limekuwa athari kubwa kwetu, kwani huteketeza miradi mbalimbali ambapo hutufanya tusitishe masomo ili kuweza kuuzima jambo ambalo linatufanya tushindwe kusoma vizuri. Mhashamu Baba Askofu, zifuatazo ni shukrani zetu kwako na kwa uongozi wa chuo na jumuiya yote ya Makalala. Kwanza, tunamshukuru Mungu aliyetupatia uhai na zawadi ya wito ndani ya kanisa lake na kutuwezesha kuifikia siku hii ya leo. Pili, tunakushukuru wewe Mhashamu Askofu Vincent Cosmas Mwagala kwa kukubali kwako kufika kututuma siku hii ya leo na kutupatia moyo wa kwenda kuzikabili changamoto zote za utumeni. Walezi na wafadhili wetu waliotusindikiza katika wito huu hadi kuifikia siku hii ya leo tunapotumwa kwenda kulihudumia taifa la Mungu. Nne, tunamshukuru mkurugenzi Padri George Kurwa na wasaidizi wake Padri Oswin Ndoa, Sister Kiliana Sanga, Sister Veronica, Father Malesa ambao kwa sasa hawapo, Mwalimu Kulbert Liambamoyo na Mwalimu Godfrey Budotela kwa malezi yao kwetu kwa miaka miwili tulioishi hapa chuoni. Hakika mmetuonyesha mapendo makubwa sana. Mungu awabariki sana. Tano, tunawashukuru wafanyakazi na majirani wenzetu, watoto yatima, kwa jinsi ambavyo mmetuhudumia kwa mapendo makubwa. Tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu ya utii wenu katika kutimiza majukumu yetu ya kila mmoja kwa nafasi yake. Kwenu Mr. na Mrs. Filipo na watoto wote yatima, tunawashukuru kwa kutupokea kwa ukarimu mkubwa na kushirikishana nasi kindugu. Hakika tumejifunza mengi kutoka kwenu. Mungu awabariki sana. Sita, tunawashukuru makatekista, wanafunzi mnaobakia kwa ushirikiano wenu wote mliotuonyesha toka mlipofika hapa chuoni mpaka hivi leo tunavyoondoka. Mungu azidi kuwapa nguvu za kuendelea mbele katika masomo yenu, hatimaye muweze kufikia malengo yenu. Saba, tunawashukuru nyote mliofika kushiriki maadhimisho haya matakatifu ya kutumwa kwetu. Mungu awabariki sana. Ombi kwenu, tushirikiane kuhamasisha miito mitakatifu katika kanisa, kwani miito hiyo ndiyo moyo wa kanisa. Tunawaomba wazazi, walezi, ruhusu watoto wenu wanaosikia sauti ya Mungu katika wito wa katekista, washikeni mikono ili waweze kujitoa kwa Mungu kwa manufaa ya taifa la Mungu na ulimwengu mzima. Kwa upande wetu tunaahidi kuwa watumishi wenu huko maparokiani na vigangoni tutakapo hudumu. Tunawaomba mtupokee na kutuonyesha ushirikiano wenu kwetu, mtujali na kututhamini ili tuweze kufanya utume kwa ufanisi, ili sote tuweze kufikia utakatifu. Mwisho, tunajishukuru sisi wenyewe, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kubali kujitoa ili kuweza kuishi maisha ya kijumuiya. Haikuwa rahisi kuwa hivi, kwani kila mmoja alikuja na tabia zake kadiri alivyolelewa. Tunaendelea kuombea umoja huu ambao tumeanzisha udugu siku zote, na zaidi sana tukaueneze huko mashinani tunapoenda. Ni sisi wahitimu wa katekista mwaka 2024. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya 19 hadi ya 20. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele kwa wasoma risala. Makofi na vigelegele tena. Aha. Asante, wanakabidhi risala kwa mashamba ya askofu. Peana mikono na baba paroko wa parokia Mafinga na mapadri pamoja na konvena wetu na mkurugenzi wa CTC Makalala.